Mvua ya vuli kwa wastani kwa hapa Unguja kwetu sisi kawaida inaanza mkati ya wiki ya pili na tatu ya mwezi wa 10. Hii unatokana na ukanda wa mvua ambao unaita ITCZ. Kipindi hiki ukanda unatoka kusini unakwenda kaskazini. Sasa katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho unakuwa katika maeneo yetu. Kwa hivyo katika kipindi hiki inategemea sehemu moja na nyingine. Nyingine kama Pemba unategemea ianze mapema kidogo kwa sababu ndio alafu na kuna sehemu nyingine ambapo unachelewa kidogo. Lakini kwa wastani wake ni mvua ambazo zinatakiwa zina kawaida zinaanza mwezi wa 10, lakini peak wingi wa mvua za vuli huko Novemba. Novemba ndio kipindi ambapo mna mvua kubwa zaidi kwa katika msimu wa mvua za vuli. Zinakuwa kubwa zaidi na zinaendelea mpaka Disemba. Kwa hivyo utakuta kwamba Disemba si kama za sio kama za mwezi wa vuli wa Novemba, lakini kwa kubwa kuliko za mwezi wa 10. Na wakati mwingine unakuta kwamba Disemba unapata mvua nzuri sana sana. Kwa hivyo mvua za vuli ndio kwanza zimeanza. Athari yake na nini yake tutaiona kwenye mwezi wa Novemba na Disemba. Mvua za vuli kama nilivyosema zinaambatana sana na ngurumo za radi. Mvua hizi zina kawaida ya kuambatana na ngurumo za radi, na wakati mwingine zinakuja na ile upepo mkali wa muda mfupi. Upepo mkali wa muda mfupi, lakini madhara yake makubwa. Kwa hivyo kwa wale ambao wana miti katika maeneo yao, miti mibovu ambao wanahisi kwamba vitu hatarishi kama miti, ni vyema kipindi hiki wakajiandaa mapema, kata hata matawi au wakaona huu mti haufai wakanini. Lakini na sisi wenyewe kila mtu tuangalie uimara wa nyumba zetu, hasa tuli mabati yetu na nini, kwa sababu kipindi hichi ambacho kinaweza kuletea upepo mkali ule wa muda mfupi ambao kikaezua mabati yetu. Na upepo wake huu unapokuja unakuja unakuwa na hivi, kwa sababu unakuwa unazunguka. Si kama ule upepo tuliozoea, unakuja unazunguka katika eneo dogo, unakasi, unaondoa, alafu una nini. Kwa hivyo ni vyema kwamba tukajipanga kwa ufupi. Tukajipanga, na kwa sababu itaambatana na mambo ya maradhi sana, basi kipindi hiki tujue kwamba mvua inaponyesha, dalili inapokuwa mawingu, watoto wetu nao tusiwe tunawaachia tu kucheza cheza nje na nini, na watu wachukue tahadhari na kujikinga na radi vile vile.